Si lazima Mount Kenya ipige kura ndo Rais Ruto apite, si Mount Kenya, kwa sababu kunao watu wengi ambao kwa saa hii wamefaidika ndani ya serikali ya William Ruto. Mr. Speaker, first of all, yuko sehemu za Bungoma kule, akitoa hizo pesa zinafanya miradi, Mr. Speaker, hazingii ndani ya mfuko wa mtu, zinafanya miradi ili watu ama vizazi vile ambavyo viko pale vikaweze kufaidika. Mr. Speaker, alipokuja hapa Mombasa alitoa 800 million za wavuvi. Je, alihongana? Hakuhongana. Kwa hivyo akienda mitaa mingine, Mr.
Order, Professor.
Speaker,
You're out of order. Order.
kwa hivyo Mr. Speaker akienda mahali kwengine akipeana pesa kwa sababu
What is it, Mheshimiwa? Hold on, Pastor Thomas. What is it, Mheshimiwa?
Point of order kidogo, Mr. Speaker, asante kwa hiyo. Nataka atoe fact hiyo ya 800 million ambayo ametoa kwa wavuvi. Akitoa fact itakuwa sawa.
Professor, what is it?
Question. Kwa sababu hizo pesa hatujaziona mpaka leo wavuvi wanalia.
Atoe hiyo fact.
Order. Order, members.
Mr. Speaker, let me answer that man.
Order, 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 Mr. Thomas. What is it, President? Which of
Wale wamelipwa miwa bonus hawajalipwa balance ya miwa yao miaka 10 sasa.
Mpaka saa hii.
Deni hajalipwa lakini wanatoa bonus.
Yes. Hata kwetu.
Mr. Speaker, Mr.
Proceed, Thomas.
Speaker, Mr. Speaker, Professor Naman si mvuvi.
Yes.
Hajui kinachoendelea kule, Mr. Speaker.
Point of order.
Order.
Hakuna kinachoendelea, anajua kinachoendelea kule, Mr. Kwa hivyo wavuvi wa Mombasa walipo 800 million and I'm sure of that.
Order, you out of order now.
Mr. Speaker, atakusema hivi.
You have just informed us, you have just informed us ya kwamba hatujapata hiyo pesa.
Professor Naman. Professor Naman. Mr. Speaker,
Unajibiwa.
Chairman wa wavuvi.
Order.
wewe wapi wapi wapi?
Order.
Mpe.
Order, Gachagua, you out of order now.
Order. Mr. Speaker, Mr.
Proceed, Thomas.
Speaker, wacha niseme
Order. You out of order now.
Membership card hii hapa. Waonyeshe.
kwa hivyo Dr.
Membership card hii hapa.
William
Wacha. Wacha tuone.
Order. Order, Mr.
Kadi waonyeshe.
Thomas. Order, members. Order, members.
Unaongea uongo, sema ule ukweli.
Okay. Mr. Makato.
Kadi ndio.
Mr. Makato. Can you just be silent? Order.
Waonyeshe
Can you just bring here your document? Bring your document, your membership card.
membership card ndio hii hapa. Ukweli wazi.
Wavuvi wale ni nyinyi, mvuvi wapi huyu? Wewe ni mvuvi wa upande gani?
And I'm the chairman.
Okay, proceed.
Ni mvuvi wa upande gani wewe?
Mpe nafasi. Kitaka mpe nafasi.
Honorable members, order. Honorable members, nimeconfirm ya kwamba Kitanga Juu,
Kitanga Juu Beach Management Unit.
Kitanga Juu Beach Management, Port Reitz, Goshi Mohamed Amani is like a member. Anaweza kwa member akawa si mvuvi. Order.
Is that chairman?
Sema jina
Is that chairman? Is not a chairman.
Yeah.
Is not a chairman, Mr.
Is a fisherman.
Speaker.
Thank you.
Spika, acha
Summarize. Summarize, Mheshimiwa. Order, members.
Kanye huyu. Atoke.
Summarize.
Mr. Speaker,
Now there's no any more question or information, please. We are running out of our time.
But chairman, tunataka tuzungumze, tusidanganyane. Tuzungumze fact.
Yes.
Ndio itakuwa na maana
What is it, President?
tulia, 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 limwage
siku kaa hapa bwana chairman.
Order.
mtama. Tulia, mwage mtama.
Goshi, you're out of order.
Naomba tuwe na order. Sikia kutoa viti kule, yule ndugu yangu kwa bridge kule na Mazamza. Yule ndugu ya samaki nilimuona kweli.
Nimeconfirm Mr. President ni fish, ni mvuvi. Kwa hivyo can you, ni mvuvi lakini order.
I withdraw what? I withdraw what?
Professor Naman.
I withdraw what?
Order, members. Hamwezi kila jambo mkaweza kulaumu kila kitu.
I cannot withdraw, my friend.
Nataka tupate ufahamu.
Mr.
Order.
Speaker,
Na wavuvi hawatoki Port Reitz peke yake.
sasa hata Kilifi, Kilifi iko.
Proceed, mheshimiwa.
Hata Kilifi iko, hata Malindi.
Point of order.
Mr.
Order.
Speaker,
Goshi, you out of order now. Gachagua, you out of Gachagua, wewe si mvuvi. Mambo za uvuvi hauzijui. You are out of order. You are out of order now. Proceed.
Mr.
Summarize.
Speaker, ni kwamba wale wote ambao ni wavuvi hapa kweli walipata, hata mimi na wavuvi watatu, hizo pesa waliziona, Mr. Speaker. Na niko na evidence. Evidence. Niko evidence. Kwa hivyo.
Summarize, Mheshimiwa.
So I want to summarize.
Summarize, Mheshimiwa.
Kwa hivyo kufanya maendeleo sehemu za Bungoma, Mr. Speaker.
Hold on. What is it, Mheshimiwa Gachagua?
Mr. Speaker, nataka kusema kile anasema kwake kulingana na venye anasema ni ukweli yake, lakini sisi tunajua chenye Ruto anatengaga ni hewa.
Anatenga milioni 20 hewa auoni.
Order, Mheshimiwa Bread Pen, what is it? Okay. Proceed, summarize.
Mr. Speaker, sometimes you don't listen to some people like that.
Uongo na nyinyi.
Yes.
Kwa hivyo I want to say this. Our president, our beloved president, William Ruto, is doing a good thing. Is doing a good maendeleo development here in Kenya. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi naona sehemu zingine president akienda kufanya miradi kule watu wanaona pengine ni hongo, Mr. Speaker. Lakini akienda Nyanza hakusema ni hongo. Alipokuja Mombasa kutoa pesa, wakazi wa pwani kusema ni hongo, Mr. Speaker.
Summarize, Pastor.
Kwa hivyo kitu ambaye ni kwamba 2027 asubuhi na wapatu wanyorosha. Asubuhi mapema tunanyorosha.
Ready pen? Ready pen? Thank you, Pastor.
Sawa, kwa swala la Natembeya, kama walivyosema wabunge wenzangu, kusema kweli Ruto alichokwenda kufanya Western ni siasa, lakini si maendeleo. Kama vile siasa anafanya pande mwingine. Kama hiyo milioni 800 imezungumzwa Mombasa, alizungumza juu ya gari na akaenda zake. Kabla hajafanya siasa, Bwana Ruto alikuja Mombasa akasema anataka kuona jamii ya wavuvi. Nilikuwa katika hilo kongamano. Ukitaka nenda kwa YouTube, pengine utaniona. Tukiwa na chamani wetu mzee mmoja anatoka Mwingo. Tukamwambia zile vitu tunataka kama wavuvi. Unajua ukitaka kusaidia mtu kama ni mvuvi, mpatie machinery za kuvua. Lakini ukija ukimpatia pocket money useme umemsaidia, hiyo ni uongo. Vile vile kama alivyofanyia hao watu wa Western, kama atapatia pocket money alafu asiwasaidie vitu za kulima kama matrakta na kuwapatia mbegu, hajawasaidia, pocket money itaisha. Kwa hivyo Bwana Natembeya bado mimi kwangu sasa ndo namuona kama kingpin wa Western, kwa sababu nikifuata takwimu hizi, facts za takwimu, nikifuata Mudavadi, nikifuata siasa yake mpaka sasa ni mtu wa kushikwa mkono, hajasimama kama yeye. Tukimfuata kama ni Wetangula, kwangu namuona hata chama yake ya Ford Kenya. Afadhali hapo mbeleni, wakati nikiwa mdogo, Ford Kenya ilikuwa na sauti, senator aliwahi kusimama nayo Changamwe na akashika sijui namba 3, lakini sasa sijaona mtu wa Ford Kenya. Kwa hivyo wote wale wamewashika ni uongo. Kama mtu mmoja huyu ni Atwoli, tunaweka na Natembeya, tunaweka na Mudavadi, tunaweka na Wetangula. Mtu mmoja anatembea ameweza kuwanyanyasa na atawasumbua zaidi, na kijana mdogo Peter Salasya. Wale ni watu wanazungumza ukweli, na Salasya ni kijana ambaye alidhihirisha kwamba yeye ni kiongozi kwa kumwambia Ruto
Mr. Goshi, unamaanishaje kuhusu Natembeya ananyanyasa wenzake?
na kwambia Salasya, sikusema ananyanyasa, ani sikunyanyasa, ana outshow, nikitumia neno la kizungu, ana outshow kwa sababu wakati wanajaribu kumpini katika mazishi ya, kama ulifuata mazishi ya mamake Wetangula, waliganga up kumtukana. Natembeya alionyesha ujasiri, alinyamaza, hakujibu hapo, akajibu baadaye kwa vitendo. Kama yeye, kama wangekuwa kama nini, tukiangalia siasa ya 202 ya NAK, ingekuwa Raila hakutaka kumnyoshea mkono, kumshika mkono ma DVD, baadaye ma DVD angekuwa amepotea kisiasa. Si alikuwa tu.
Summarize, Mheshimiwa.
Na vile vile ningetaka kusema bunge letu hili naona limeshikana vizuri. Nitaongeza nguvu kwa aliyosema Bwana Aladwa, kwa sababu kongamano likiwa kubwa hivi ni bora sana tusaidie, tusikuwe na wingi wa inzi. Wajua wingi wa inzi ni mbaya. Inzi anakuja mahali kuna harufu afu wanaenda. Kwa hivyo tuwekane, tushikamane na tuweze kuchangiana, tuenuane. Kama kijana mwenzangu amekuja hapa, tumsaidie vile ilivyo.
Asante Mheshimiwa Pastor Keno, thank